Haleluya! Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka tusome mimi na wewe kitabu cha Waefeso sura ya 4, tuanze mstari wa 17. Biblia inasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu kwa jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Biblia inajaribu kutuambia, inatuambia kwamba kama dunia kwa sasa ambavyo inakwenda, kunakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye hii dunia. Uongo umekuwa mwingi kuliko ukweli. Watu wengi wanaongea uongo ambao unapofusha watu, na watu wanajikuta wanaufuata uongo, hawataki kuifuata kweli, kwa sababu uongo unazungumzwa zaidi. Kama Biblia inavyosema kwenye Mithali, inasema kwamba awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini kumbuka pia kila kitu unachokisikia huwa kinatengeneza kitu ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kupata kweli. Kweli pekee ndo ambayo inaweza ikatuweka huru. Pasipo kweli huwezi ukawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ya neno la Mungu ndio itatufanya sisi tuweze kuwa huru. Ndio itatufanya sisi tuweze kutoendana na haya mambo ambayo Mtume Paulo anajaribu kuwaeleza Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu atubariki sana, kwa kuwa Mungu yupo, yeye ndio kimbilio letu, yeye ndio tegemeo letu, yeye atatusaidia katika kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda, lakini maarifa ya neno la Mungu lazima tuwe nayo ili tuweze kuenenda kulingana na vile ambavyo Mungu anataka sisi tuweze kuenenda. Tusidanganywe, shetani ni baba wa uongo. Ukijua kweli wewe kutoka ndani ya moyo wako, hutataka mtu wa nje akwambie bwana huyu anadanganya. Ndani yako utaweza kuelewa sauti ya Mungu sijaisikia hapo. Hapa pia sijaisikia sauti ya Mungu. Lakini mwisho wa siku unaweza ukawa wewe sio mtu wa kujaji sana. Kwa sababu inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Sometimes unasema I don't know, inawezekana kuna mafunuo ambayo amepewa na Mungu ambayo mimi sijui kuhusiana na yeye. Lakini kama mtu wewe hakufai, sio kwamba hawafai watu wengine. Kwa hiyo sometimes tusiwe watu wa kuonyeshea vidole watu wa kuwakosoa tu, ila tuwe watu wa kuweza kupata maelekezo kutoka ndani. Barikiwa sana. Be blessed.